Zungumza na jamii ya Watanzania wenzangu ambao kwa pamoja tuna wajibu wa kujadiliana ni yapi mambo ya msingi ya kuyafanya kulipeleka taifa letu kwenye taifa lenye furaha, taifa lenye ustawi, taifa lenye haki kwa kila mtu. Ushindani wa vyama vya siasa, mimi CCM, mimi Chadema, mimi CUF, mimi NCCR, ni uzandiki uliopitwa na wakati. Tunahitaji kukaa kama nchi, kutambua kwamba nchi hii haiwezi kwa kugawana vipande vipande, kwana eti kuna kipande cha Chadema, kuna kipande cha CCM, kuna kipande cha UDP, vipande vipande. Hatuwezi kuligawanya taifa hili kwa vipande vipande alafu tukategemea ustawi wa pamoja. Nazungumza maneno magumu ambayo najua hata viongozi wenzangu wa Chadema wanajiuliza, mwenyekiti leo kavuta cha Arusha. Lakini nayasema haya kwa kujiamini, nikijua nachokisimamia mwenyekiti Mbowe baada ya miaka yangu 30 ya kupigania taifa hili. Natamani napomaliza muda wangu wa uongozi niliache taifa langu, niache nchi yangu, watoto wangu, wajukuu wangu wanaopendana, wanaoshikamana, wanaoitafuta kesho yetu pamoja. Kwa hiyo nachokizungumza ndugu zangu wa Mwanza, na hiki nakizungumza bila kujali kwamba eti ninawafurahisha wana Chadema, nawafurahisha wana CCM, nafurahisha wote. Nitaeleza yote usiku wa leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba hatimaye siku ya leo imefika ambao tumekaa kupitia mkutano wa Chadema, sio wa Mwanza. Mkutano huu ndugu zangu wa Mwanza unasikilizwa na Watanzania wote nchi nzima na nje ya nchi. Wamarekani wanaosikiliza, wa Australia wanaosikiliza, wa New Zealand wanaosikiliza, wa South Africa, dunia inasikiliza kauli ya Mwanza. Napokwenda mbele, naomba niseme jambo moja ambalo yawezekana baadhi yetu tusilipende. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, amtaki mkubali msikubali, nasema namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nimekaa naye kwenye vikao vingi vya kutafuta maridhiano ya taifa hili. Yawezekana miongoni mwetu akanyanyuka yote kukebei, hata nipindisha msimamo wangu, kwa sababu nachokisimamia na kisimamia kwa niaba ya nafsi yangu binafsi na kwa niaba ya nafsi ya taifa langu.
Mnyonge nini? Mnyongeni haki zake. Mimi bila kificho nasimama mbele ya jamii ya Mwanza na mbele ya dunia kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo alikuwa mvumilivu kwenye vikao vingi mfululizo tulivyofanya naye, nikimshawishi atambue kwamba nchi inahitaji maridhiano. Huyu rais akakubali maridhiano. Ndugu zangu, watu wenzetu wa upande wa pili wa shirika kwenye fursa wanatamani maridhiano yasifanikiwe kwa sababu wao ndio ambao wanafaidi maridhiano. Yaani wanafaidi maisha nje ya maridhiano. Madam President alisimama kuiunga mkono hoja za Chadema dhidi ya chama chake, alafu unakutana na wanachama wa Chadema wanamuona Madam President alikosea. This is madness. Ili naliomba niliweke wazi, ninamsifu na mpongeza Mheshimiwa Samia Hassan kwa namna ambavyo alikubali hoja za Chadema na akasema, jamani, Mheshimiwa Mbowe, tutafute utaratibu na utamaduni wa kukubaliana. Huyu rais akakubali nilichompendekezea kwa niaba yenu wote watu wa Chadema. Alafu eti kuna watu wanataka nimtukane rais huyu. I will never do that. Kwa hiyo sina shida ya kumpongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Alipoona ulazima huo akaukubali, akaniambia, Mheshimiwa Mbowe, twende mbele, hili tulikubali. Na nayopenda kuambia wanachadema, wakati ninyi mliona kwamba kuna ugumu upande wenu, upande wa Chama cha Mapinduzi ulikuwa na ugumu kuliko upande wa Chadema, kwa sababu wenzetu wa upande wa pili wanajua maridhiano yoyote ya kisiasa yanakwenda kuidumaza na kuiua Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi kamanda wenu napoweza kuwa mshua, nikaweza kurusuka CCM na mama na serikali yake wakubali kwamba jamani, sikilizeni, acheni mambo ya noma. Yaani ninyi badala ya kunipongeza Mbowe mnakuja na mambo ya kiharamia, mnasema Mbowe kalamba asali. Nye mko noma sana ise, yaani mko noma washikaji. Yaani mnaanza kusema kwamba eti Mbowe kalamba asali. Hivi ninyi mnajua Mbowe mmepoteza bilioni ngapi kwa kuwa mwanachadema? Mnakubali kutunza propaganda za kitoto kwamba eti Mbowe kalamba asali, hataki katiba mpya, hataki tume huru. So what? But tuache hayo. Upande wa pili, naweza nikaelewa vile vile hisia za viongozi na wanachama wa Chadema kwa maumivu ambayo tumeyapatia kwa muda mrefu. Kwa hiyo akitoka wanachama wa Chadema wakahofu na maamuzi ya mwenyekiti, mimi binafsi nawaunga mkono, naelewa kwa sababu tumeumizwa sana na kwa kipindi kirefu tumeacha kubuild trust. Yaani ukimtafuta mwanachama wa Chadema ambaye eti anaiamini CCM, Ni 2% kati ya 100. Uongo jamani? Lakini mimi mwenyekiti wenu niliamua kwamba nawaamini kwa kiwango fulani, kwa asilimia kubwa niliyokuwa nazungumza nao. Na tulipoanza mazungumzo tulikubaliana katika misingi ya msingi ya namna ya kuyapeleka mazungumzo yetu, na miongoni mwa misingi hiyo ni usiri. Wanachama wa Chadema wakiwemo viongozi wangu wakuu ambao nawapa kabisa haki hiyo. Mwenyekiti Mbowe anafanya usiri, atuambii. Mwenyekiti Mbowe yuko Ikulu kila siku. Mimi CCM sio mtu wa kuamini. Mheshimiwa Mbowe kalamba asali. Yaani kama kuna kitu kimeshaniumiza kwa historia yangu ya miaka 30 ya utumishi wa chama hiki, ni kuwepo kwa mtu yeyote anayeweza kufikiria kwamba mimi Freeman Aikaeli Mbowe eti naweza nikalamba asali ya aina yoyote ile, nikausaliti umma wa Tanzania mamilioni ambao nimeteseka kwa miaka 30 kulinda. Nilivumilia kwa sababu nilisema nina mambo makubwa ya kuyatafuta kuliko kauli za kipropaganda. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda niseme kwenye mkutano huu wa Mwanza, nilisimama miaka 30 iliyopita kuitafuta haki na ustawi wa nchi yangu. Nitasimama hapo kwa gharama yoyote. Hakuna idadi ya fedha ama idadi ya mali itakayonifanya Freeman Aikaeli Mbowe ni wasaliti wa Tanzania. Nimesafiri kwenye safari hii kwa maumivu makubwa. Nimepoteza mabilioni ya fedha. Muda wangu wa maisha uliobaki ni mdogo kuliko muda niliopoteza katika harakati za kutetea haki za wananchi na ndugu zangu. Anapotokea mtu anamhukumu Mbowe eti amepokea asali. Asali ipi ambayo katika msingi wa maisha yangu sina? Nimezaliwa kwenye familia yenye uwezo, nimekuwa na kusimama kwenye familia ya uwezo, nimezuiwa, nimeshawishiwa kwa kila aina ya asali. Yawezekana ikawa asali ya nyuki, ikawa asali ya nyuki, ya nyigu, ikawa asali hata ya chochote. Chocheti, sijui kama wengi wenu mnajua chocheti, lakini nimekataa nikasema nitasimama na haki katika taifa langu. Lakini si hukumu yeyote kwa namna ambavyo anaweza kunipasivu, anaweza kunitazama Mbowe, haki hiyo nampa. Lakini ndugu zangu wa Mwanza, kwa miaka 30 nimesimama na sio Chadema, nimesimama na masuala ya haki katika nchi yangu, nimesimama katika masuala ya demokrasia kwenye nchi yangu, nimesimama kwenye misimamo ya haki kwa kila mmoja, na sio tu haki kwa Chadema, haki na wa CCM Wasio na chama, haki kwa kila.